Sifa kubwa ya mwanaume lazima uwe na mambo makubwa kama manne hivi. La kwanza uwe na ndevu, la pili uwe na hela, la tatu uwe mkorofi, la nne uwe na sauti kubwa yenye bezi. Sasa kama huna vyote hivyo, hakikisha una kitu kinachoitwa kipaji, talent. Hauna talent, hauna ndevu, hauna hela, sio mkorofi, hauna base. Ah, bro. Yaani lazima tafute kitu ambacho cha kusababisha mwanaume. Hauna vyote, alafu unajiita wewe mwanaume. Imagine kama Mose Iyobo. Mose Iyobo kwa mfano kama angekuwa hana hela, alafu sio dancer wa Diamond, watu wangekuwa wanamhitaji yani. Masa ana sauti nyembamba, of course, ana sauti nyembamba Mose Iyobo. Watu wangekuwa wanamhitaji. So, mimi nawashauri. Yaani hata kama huna vyote yani, hebu anza kuwa mkorofi yani. Ule ukorofi wako kutambulisha kama wewe mwanaume. Jana ume hili ana sauti nyembamba lakini ni mkorofi. Yaani kuwa kuna kitu cha kupresent wewe kama wewe yani. Eh? Usiwe kama wewe sio mkorofi, hauna hela, hauna ndevu, hauna kipaji, yani sio fundi umeme, sio fundi viatu. Wewe upo tu unakula kulala, unafanya kazi zako. Ah ah. Tafuta kitu cha kuweza kusababisha kuwa mwanaume. Hiyo ndio siri kubwa ya mwanaume. Eh bwana, afu ndevu ni sasa ndevu ni za kukosa, lakini kwa mwanaume ndevu za kukosa kweli? Ah, acheni nutani bwana. Ndevu za kukosa ndevu. Hebu kuweni serious na maisha bwana.